Naam, baada ya wikendi mbili ngumu kwa timu zetu za Tanzania ambazo ni wawakilishi pekee katika mashindano ya kimataifa msimu huu, nikizungumzia CAF Champions League, Wekundu wa Msimbazi Simba katika kundi B na Dar es Salaam Young Africans katika kundi D la Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Baada ya mechi mbili, matokeo yamekuwa sio ya kuridhisha sana kutoka katika pande zote, na maneno yamekuwa mengi sana mtaani katika kuzishusha timu hizi na kuzipa nafasi ndogo kuelekea robo fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Kiduka TV tunaongea burudani, TV ya vijana. Tuko hapa leo, tutakupitisha na wachambuzi wetu wataenda kuzungumzia makundi ya timu zote mbili. Pia tutazunguka katika mitaa mbalimbali kupata maoni ya wadau mbalimbali ya mchezo wa soka waweze kutueleza wapi ambapo timu zetu zinaelekea, zilipotoka, hali yao na matumaini yetu kuelekea katika robo fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Kumbuka Simba Sports Club wana robo fainali tatu na wamezoea kucheza hatua hii mpaka wakiwa wanaitwa mwaka robo, na sasa Dar es Salaam Young Africans msimu uliopita wakitoka kuiwakilisha nchi hadi katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, mwaka huu wamekuja kutupa karata yao katika Ligi ya Mabingwa, napo bado hali yao inaonekana kwa mwendo wa kinyonga kusuasua. Niko hapa mimi ni sauti ya mamlaka na urejeo wa wakati mwingine Shaif Ibn Ali, tutakuwepo na wachambuzi kede kede, Samuel Anton Gayo mwite under 20, tutakuwepo naye hapa Abdallah Kikasoni na wadau mbalimbali huko mtaani. Baki na sisi, hapa ndipo ambapo unapata madini yote ya kisports. Mtazamaji wa Kiduka Online TV, kama ambavyo nilishakwambia hapo kabla kwamba tutaenda kupata uchambuzi yakinifu kutoka kwa baadhi ya wachambuzi wetu ambao ni timu ya Kiduka Online TV, kisha tutakupitisha mtaani kuweza kupata maoni kutoka kwa wadau tofauti tofauti, wanazungumziaje makundi ya Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans katika hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Wananchi baada ya miaka 25 wanarejea katika hatua hii. Bwana Samuel Anton Gayo, watazamaji kwa ufupi wangetamani kukujua wewe kwanza kabla hatujaenda kwa undani kuchambua hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika.
Kwa majina naitwa Samuel Anthony Gayo, ukipenda unaweza ukaniita under 20 au ndo majina yangu ambayo natumia kwenye mitandao ya kijamii.
Aljunior, twende moja kwa moja katika swala ambalo limetukutanisha mimi na wewe jioni hii hapa, Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Tuanze na kundi la Dar es Salaam Young Africans. Yanga mchezo wa kwanza wanapoteza kwa magoli 3 mbele ya CR Belouizdad. Mechi ya pili Dar es Salaam wanalazimisha sare mbele ya mabingwa wa Afrika National Al Ahly. Kwako hadi sasa unazungumziaje matokeo ya mechi zilizopita na Yanga walipotoka, wanapoelekea na safari yao kuelekea robo fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika?
Kwangu mimi naona kwanza Yanga alianza na mechi ngumu sana. Yaani ratiba ya Yanga ilikuwa kwa ugumu. Na Yanga kusema kweli kwa jinsi kundi linavyoelekea, Yanga ana nafasi kubwa ya kwenda robo finali, aidha namba 2 au namba 1. Kwa sababu gani nazungumzia hivyo? Game ijayo anaenda kucheza na Medeama away. Na zeni atarudi atacheza tena na Medeama home. Kwa hiyo naamini kwenye hizi game mbili Yanga ana possibility kubwa ya kuchukua pointi zikiwa lesi sana, anaweza akachukua pointi 4. Kwa hiyo pointi 4 ukiongeza ile moja inakuwa na 5. Bado ana mechi nyingine ambayo ni ya home atacheza na RB Belouizdad. Kwa hiyo Yanga kwangu mimi naona kabisa ana nafasi kubwa ya kwenda robo finali kwa sababu anakuwa na pointi moja kwa sababu hii, kwa sababu amecheza mechi moja, mechi mbili ambazo ni ngumu kweli kwenye hili kundi ukiangalia kwamba Belouizdad ugenini, Al Ahly nyumbani, ni mechi ngumu kwa, lakini kwa ratiba inavyoelekea naona kabisa Yanga ana possibility kubwa ya kuvuna pointi 4 kwenye hizi game mbili ambazo anaenda kucheza na Medeama.
Mechi ijayo ya wananchi wanaenda Ghana kucheza katika uwanja wa Baba Yara Stadium dhidi ya Medeama. Umetuambia kwamba wananchi wanaweza wakachukua alama 4 kwa Medeama kwa mkakati wao ambao wataingia nao. Huoni kwamba ni riski na wachezaji wa Yanga wanazidi kuongezeka pressure kutokana na mechi hiyo, wakiaminishwa kwamba wanaweza kwenda kuchukua alama 3?
Kwa possibility kubwa naona wachezaji wa Yanga wanatamani kabisa zile pointi 6 za Medeama, maana yake ashinde away na ashinde pia home. Lakini kwa jicho la kiuchambuzi Medeama kweli watu waliona kama timu dhaifu, lakini kwenye makundi ya klabu bingwa hakuna timu dhaifu kwamba huyu ni kibonde wa kundi, hakuna kitu kama hicho. Kwa kwangu mimi naona kabisa wachezaji wa Yanga wataenda kucheza kwa hali na mali, possibility yao kwamba wakashinda ugenini ili wakija kurudiana tena washinde wawe na pointi 6. Lakini kwa possibility yangu mimi naona kabisa kwamba Yanga ana possibility ya kupata pointi 4 kwa Medeama. Kule anaweza akaenda akapata sare au akamfunga zini hapa akaja akatoka naye sare au akamfunga.
Hesabu kali kwa wananchi ni kuelekea michezo yao miwili ya nyumbani katika uwanja wa Estadio da Benjamin William Mkapa. Wana mchezo dhidi ya Medeama tarehe 19 Disemba, pia wana mchezo mwingine wa mwisho nyumbani dhidi ya CR Belouizdad. Rekodi ya Yanga katika mechi za mwisho wanapocheza na nchi kutoka Afrika ya Kaskazini, nchi za Kiarabu, wamekuwa hawapati matokeo mazuri sana wanapokuwa nyumbani. Hii kwako huoni kwamba ni riski tunapoingia kwenda kutafuta ushindi dhidi ya CR Belouizdad?
Ni riski, lakini siku zote rekodi inawekwa ili ivunjwe. Na siku zote tunasema kisasi huwa kinalipwaga.
Ni muda mrefu sana Yanga hajaingia na ile group stage ya CAF Champions League, lakini ndio tumeona msimu huu ameingia tena kwa kishindo kizuri. Kwa hata mimi sioni kama italeta shida sana kwa Belouizdad kumsumbua Yanga, ukitegemea Yanga wanakuwa wana hamu kweli ya kupata pointi zile tatu tena wakitukiwa nyumbani, na pia ukiangalia pia bado Yanga watakuwa na hamu ya kulipiza kisasi. Kwa kwangu mimi itakuwa ni game ya fainali kwa Yanga, yaani kama itakuwa ni game ya fainali ya kulipiza kisasi na kuchukua pointi tatu ambazo zitakuwa ni muhimu kwao.
Kama inaweza sio mwanzo kwa faida ya mtazamaji wa Kiduka Online TV, kama ambavyo kauli yetu ilivyo, sisi tunaongea burudani, na katika burudani miongoni mwa kiu yetu kubwa ni kuhakikisha wewe unapata kilicho bora kutokea kwetu. Yanga wanacheza mpira, wanaenjoy ball, wanamiliki mpira, lakini hawapati ushindi. Mechi zote mbili imetokea. Wanakwama wapi?
Shida ipo kwa kocha wala shida haipo kwa wachezaji, bali tu inakuwa ni approach ya mechi. Ukija kuangalia mechi waliocheza Yanga ugenini na Belouizdad na game ambayo wamecheza juzi na National Al Ahly, unaangalia kabisa kuna utofauti mkubwa umejitokeza kwamba game ile kweli walimiliki mpira lakini walikuwa wanamiliki kwenye hafu yao. Ukiangalia juzi hapa Yanga kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 20 hivi walikuwa wanashambulia sana, lakini bahati tu ya kutofunga goli ndio ambao haukuwa nayo. Kwa hiyo mimi kwangu naona Yanga wanaenda kubadilika kupitia hizi game ambazo zimebakia, kwa sababu wameangalia makosa ya game ya kwanza na makosa ya game ya pili. Naamini kabisa game ijayo wanaenda kufanya exchange ambayo itawanufaisha zaidi kuliko kwenye takwimu ya kumiliki mpira, watakuja watabadilisha na kuja kwenye point tatu.
Mwamba wa Korogwe under 20 Mr. Samuel Anton Gayo Al Junior Samueli anahitimisha kwa kusema kwamba yeye anaamini yajayo yanafurahisha na Dar es Salaam Young Africans wanapoelekea wataenda kufanya miujiza na kupata pointi ambazo ndio hitaji lao kuu kwa sasa. Kwa faida yako mtazamaji, ni kukumbushe tu Yanga wapo kundi D la ligi ya mabingwa barani Afrika wakiwa na timu za National Al Ahly ya Misri, CR Belouizdad ya Algeria, Medeama ya Ghana na wao Dar es Salaam Young Africans ya Tanzania. Kundi lipo hivi: Al Ahly anaongoza kundi akiwa na alama 4 baada ya michezo miwili. CR Belouizdad anashika nafasi ya pili alama 3 baada ya michezo miwili.
Kwa majina naitwa Abduli Abdallah. Ni mshabiki wa Yanga kindakindaki. Naipenda sana wananchi Yanga da Afrikani. Naam.
Matokeo ya michezo miwili ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika mpaka sasa, unaiona wapi nafasi ya timu yako kuelekea robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika?
Kiukweli kwa msimamo wa ligi kwa sasa tupo chini sawa, tuna pointi moja, ila tuna matumaini ya kwenda kushinda mechi ijayo. Hii ni kutokana na mipango yetu wa kocha anaandaa kikosi cha kuweza kushindana, kwani timu yetu tushajua wapi tumekosea au wapi tumefanya makosa. Tukiangalia katika timu yetu ya Yanga Afrikani kwa sasa, kwenye safu ya ulinzi pale tuko vizuri kama mnavyoona mechi hizo katika performance iliyopita, ila shida kubwa ipo pale mbele katika umaliziaji, tunavyozungumzia ni striker. Kumekuwa na changamoto sana katika swala la umaliziaji pale mbele.
Tukizungumzia mechi mbili ambazo mpaka sasa mmeshacheza, unafikiri changamoto kubwa ilikuwa wapi mpaka mmekosa matokeo ya ushindi katika mechi zote miwili?
Naam. Changamoto kubwa ambayo tulikuwa nayo ambayo tumekutana nayo sisi kama timu ya Yanga Afrikani ni kwenye swala la kukosa umakini tu katika kuamua mechi. Ukiangalia kama mechi ya juzi ya Al Ahly tuliwakamata katika mchezo, ila tu ni ukosefu wa mbinu ya kiufundi zaidi katika safu ya umaliziaji pale mbele. Hapana, huwezi kwanza kumlaumu mwalimu, pia huwezi kumlaumu safu ya ulinzi ya pale. Hiyo ni mistake tu ambayo amefanya wachezaji pale katika safu ya ulinzi. Ukiangalia Bakari Nondo Mwamnyeto, hiyo ni mistake ambayo inaweza kutokea katika mechi. Sio kwamba amekusudia au sio safu ya ulinzi ni inakosa umakini pia. Lakini ukizungumzia kwenye swala la kupata matokeo katika dakika za mwishoni zaidi, ile mechi ilikuwa ni mechi ya pressure, kiukweli mechi ya pressure na hofu zaidi. Na Yanga alikuwa na defense kwa sababu Al Ahly ni timu nzuri, tunaangalia katika ushambuliaji. Walikuwa wanafanyaje, wanatushambulia sana. Hivyo basi tuliamua kurudi kwanza kuja kuimarisha kwanza safu ya ulinzi, na then baadaye walivyokuja kufunguka and then Al Ahly walivyopata matokeo wakaamua nao wafunguke zaidi, ili pale na sisi tukaitumia nafasi zaidi kwenda kushambulia mbele, ila mechi ilikuwa ni hivyo yani.
Nahisi hili linaweza likajirudia msimu huu.
Hapana, hapana, kwa msimu huu Yanga iko fit. Yani hata mtu wote mshabiki wote ukimuuliza kuhusiana na Yanga, sio wa Simba au sio wa Yanga au sio timu zingine tofauti tofauti. Kwa Yanga sasa hivi tunaiona wenyewe performance yake jinsi ilivyokuwa nzuri. Hivyo tuna imani na timu yetu, bado nafasi tunayo na tunaweza kupita hatua makundi.
Kwa hiyo robo tunaenda.
Uhakika, yani huo tunapita uhakika bila shaka.
Sisi kama Kiduka TV tunawatakia kila la heri kuelekea robo finali.
Asante sana, asante sana.
La mwisho tupige umbea kidogo, tuchungulie kule kwa watani. Mwaka robo vipi?
Bwana, kule watani wenzetu wana tatizo. Sio tatizo, ni tatizo kubwa sana kwa sababu Hapana, hapana.
Wanaenda robo.
Kiusola kwenda robo ya jamaa. Hatuwezi kuwakatisha tamaa, lakini kwa timu yao kwa sasa hivi hata washabiki wenyewe wa Simba wakiangalia timu yao kwa sasa hivi ilivyo, performance yao ni mbaya. Yaani hata kama matokeo wanayapata ni tofauti na ambavyo wao wametarajia. Kwa mfano wametoa sare, mechi wametoa sare. Wao ni matumaini yao ni kushinda, na mechi ilionekana dhahiri shairi kwamba mechi ile wafanyaje walikuwa wanashinda. Lakini wenyewe tu kukosa umakini katika mechi yao, lakini hii tu wamepoteza hizi mechi ambazo ni nyepesi kwa upande wao, lakini sasa hizi.
Kwa majina naitwa Ferguson Ndue, ni shabiki wa Simba Sports Club.
Ferguson Ndue, ama majina ya wapi?
Unajua majina kutoka mbele huko, si unajua wazungu nini.
Mbele. Kwa mwango mwenyewe wa mbele.
Mimi nimetoka mbele, si unajua Sir Alex Ferguson.
Nyama mwingi. Ferguson Ndue, twende moja kwa moja katika kile ambacho kimefurahisha mimi ni kusimamisha hapa barabarani. Kundi B la Simba Sports Club baada ya mechi mbili limeonekana kama kundi la kifo hivi. Wale wakubwa ambao walikuwa wanapewa nafasi kubwa ya kwenda robo finali hadi sasa hivi wana hali mbaya. Nazungumzia timu yako ya Simba na Mwarabu Wydad Athletic. Nafasi yako kwanza, utuambie nini ambacho kimeiponza Simba mpaka sasa wana sare mbili katika mechi moja ya nyumbani na moja ya ugenini.
Kwanza mpira ni mchezo wa makosa na una matokeo matatu mara zote, si ndio? Sisi kama wana Simba kwanza tumeyapokea. Alafu kingine tumekosa, wewe ukiangalia timu kwa mfano mechi ya mwisho tumecheza na Jwaneng Galaxy, ni makosa madogo tu katika umaliziaji. Kwa siwezi kuilaumu sana timu yangu kwa sababu tumecheza mpira mzuri, tumekosa nafasi nyingi, lakini sio kesi kwa sababu hata msimu uliopita tulipoteza mechi mbili pointi 6 zote kwa mkupuo, tukawa wa mwisho, lakini baadaye tukajirekebisha na timu inabadilika. Unaona mwalimu Benchika anafundisha vizuri, timu inazidi kubadilika kadri muda unavyozidi kwenda na timu inazidi kupata moto, na mimi naamini ndani ya wiki hii na kufikia tarehe 18 tunapokwenda kucheza na Wydad tunaenda kuchukua pointi 3 ugenini na kundi tutapita.
Kwako hadi sasa hivi unaona kikwazo kikubwa ni upi kwa mechi takriban 4 ambazo zimesalia? Mna mechi mbili na Wydad nyumbani na ugenini, mna mechi nyumbani kwa ASEC na mna mechi nyumbani na dhidi ya Jwaneng Galaxy. Kwako kikwazo kigumu, mfupa mgumu hapa unaona ni upi?
Mfupa mgumu kwangu mimi nayemuona ni Wydad kwa sababu Wydad kashapoteza mechi mbili, sawa, na kashaacha alama 6. Kwa hiyo itamlazimu, maana akipoteza mchezo na Simba wa nyumbani anakuwa yeye kazi yake inaweza ikawa ndio inaelekea mwishoni mwishoni, maana game ya kwa Mkapa atoke. Kwa hiyo unaona mfupa mgumu mimi kwangu ni Wydad kwa sababu atataka nyumbani kwake atufunge alafu aanze kutafuta pointi zingine ili aanze kujitafuta mdogo mdogo, kwa sababu yeye ukiangalia kwenye kundi ndo hana pointi hata moja, kashapoteza michezo miwili yote na kwa goli moja moja, anadaiwa ana negative 2, lakini sisi tuna advantage ya pointi 2 mkononi ambazo tukishinda mechi mbili zinazofuata tunaenda kuongoza kundi, unajua. Kwa hiyo sasa mfupa mgumu kwangu mimi namuona ni Wydad.
Mfupa mgumu kwa kweli ni Wydad Athletic Club. Nafasi ya Simba Sports Club kwenda robo finali imebebwa zaidi mikononi na Wydad Athletic ambao mna mechi nao mbili tarehe 9 Disemba na tarehe 19 Disemba. Neno lako lipi kwa mashabiki, wanachama, wachezaji na viongozi wa Simba Sports Club kuelekea kuitafuta robo finali ya CAF Champions League? Kama ambavyo sisi tunajua, hata sisi wanahabari tunatambua msimu uliopita Simba alianza tu ya makundi kwa kusuasua, lakini mwishoni akatimiza lengo la kwenda robo finali. Neno moja kwa wanasimba wenzako, viongozi na wachezaji.
Siku zote kwangu mimi kwa wana Simba, kitu kinachokupa furaha na mara zote ndio kitakachokuja kukuumiza. Kwa hiyo sasa hivi tu wavumilivu, kwa sababu timu mwalimu kaja kaikuta timu haichezi vibaya, timu inacheza vizuri, ila tu ni makosa madogo madogo ambayo mimi naamini mwalimu kayaona kwenye mchezo uliopita. Tunatengeneza nafasi, kilichokosekana ni tu ni speed katika 18 ya mpinzani. Kwa hiyo mimi naamini mwalimu akirekebisha makosa madogo madogo, uhakika wa kupita kwenye kundi hili hupo, na Wydad hakuna chochote sisi ambacho anatutisha kama kafungwa na Jwaneng. Jwaneng ambaye sisi tumemzidi kila kitu na mpira tuliomchezea, sisi tutaenda kumsubiri tu Wydad nyuma, basi tutachukua point 3. Kwa wana Simba usikate tamaa, timu bado ipo na inacheza mpira mzuri na uhakika kupita upo kwenda robo finali. Kwa hiyo hilo tutategemea makubwa, na kocha ni mkubwa na uzoefu wa mashindano haya, wachezaji tunao, hatuchezi mpira wa kuhangaika kama wenzetu wapinzani, si unaona eh? Kwa mimi nina uhakika Simba robo finali anacheza.
Neno moja kwa watani, Dar es Salaam Young Africans, unaionaje wao nafasi yao kuitafuta robo finali?
Kundi gumu, alafu wasicheze kimazoea kwa sababu unajua mpira wa Afrika ni tofauti na mpira wa Ulaya. Mpira wa Afrika una kitu kinaitwa nidhamu. Wao wanacheza wanafunguka, nyumbani wanafunguka, ugenini wanafunguka. Si unaona juzi nusu nusu hapa waache point hapa, lakini nashukuru Mungu tu yule jini yule Pacome Zouzoua. La sivyo ilikuwa game ndio imeisha ile. Kwa hiyo sasa mimi nawashauri tu wasiendelee kufunguka vile ugenini wa Hatufunguki kama ilivyokuwa kwa CR Belouizdad. Kwa hiyo wajitahidi,
Lakini juzi walikuwa nyumbani, sio ugenini.
Sio shida, na hata kama walikuwa nyumbani wamefunguka sana, lakini unaona yule ni mkubwa, kacheza kwa nidhamu, kamsubiri kwenye maeneo, mwisho katafuta sare, kaipata na pointi 4. Yanga wa mwisho na pointi 1. Kwa hiyo acheze kwa nidhamu tu.
Sawa, kwa kumalizia Bwana Ferguson, simu yako unayo hapo? Sasa nataka utumie kuangalia asilimia za chaji kwenye simu yako, utupe asilimia za kufuzu kwa Dar es Salaam Young Africans na Simba kwa pamoja. Tumia asilimia za chaji kwenye simu yako.
Simu yangu ina asilimia 31. You see? Simu yangu ina asilimia 31. Kwa hiyo
Kwa hiyo kwamba Simba kwenda 31, Yanga kwenda 31.
kwenda 31.
Aisee. Shukrani sana.
Haya, fresh.
Twende. Mtazamaji wa Kiduka Online TV, hapa ndipo mahali ambapo sisi tunajinasibu mara zote tunazungumza burudani, na hii sio burudani tu ya mdomoni, vitendo vyetu vinatanabaisha katika kile ambacho sisi tunakifanya. Hayo ndiyo ambayo wewe umeyasikiliza kutoka mtaani, kutoka kwa mashabiki wa timu zote mbili, mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans na mashabiki wa Simba Sports Club. Wote wana matumaini makubwa sana kuelekea robo finali kwa timu zao. Tukihitimisha na under 20 Mr. Samuel Anthony Gayo. Kiuhalisia tukitazama namna ambavyo watu wamekuwa wakizungumza lugha mbaya mbaya kwa hizi timu kwamba msimu huu Tanzania tumepotea mazima, una lipi la kuambia Watanzania kwa ujumla, hasa hasa wale ambao wanapenda soka, namna ambavyo wanaziteki hizi timu zetu kuelekea robo finali, wanazichukulia ni kama wamezididimiza kabisa, haziwezi kwenda popote?
Siku zote kwenye mpira chochote kinaweza kikatokea na kwenye mpira chochote kinawezekana. Ukimwangalia Simba msimu uliopita hadi anacheza mechi mbili alikuwa na pointi hata moja, alikuwa na pointi 0, lakini end of the day umemwona ameenda robo finali.
Hadi kufikia hapo mimi naweza kusema tu sisi hatuna la ziada. Hii yote ilikuwa ni kuelekea katika raundi ya tatu ya CAF Champions League, tukiangazia raundi mbili zilizopita kwa timu zetu. Mimi ni Sauti ya Mamlaka, muda wote nilikuwa naye Samuel Anthony Gayo under 20. Tumepita pia mtaani kupata maoni ya wadau mbalimbali. Mimi ni Sauti ya Mamlaka Shaif Ibn Ali na unguruma kutokea hapa Kiduka Online TV. Tunaongea burudani, ndio kauli mbiu yetu, na burudani inaongea kwa misingi ambayo wewe mwenyewe unashuhudia kile ambacho tunakifanya. Hii ni TV ya vijana, TV yenye maono makubwa kutafuta ufalme wa nchi nzima. Bye bye, tulikuwa sote hapa, tukutane tena wakati mwingine tukizungumza soka. Hii ni Sports Place bwana, tutakutana wakati mwingine.
Sawa sawa.